Simama tukae. Rungwe oye! Mugonile Twambomo Ndaga Fijo. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Balozi Asha Rose Migiro, lakini tambua uwepo wa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, lakini pia mgombea wa jimbo la Uyole huku Mbeya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya akiwakilishwa na mneki wa mkoa wa Mbeya ndugu yetu Mwaselela, viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali wa chama na jumuiya zake katika ngazi za taifa, mkoa, wilaya na hapa tulipo, wagombea wetu wa ubunge ndugu Anton Mwantona na ndugu Lutengano, kijana wa nguvu, mgombea wa jimbo la Busekelo. Kitambue uwepo wa viongozi wa dini, wazee wetu wa wilaya ya Rungwe pamoja na machifu wenzangu mliopo nasi hapa, ndugu wana CCM, wana Rungwe na wananchi kwa ujumla. Lakini tambue pia uwepo wa wanahabari, vikundi vya burudani pia. CCM oye! Rungwe oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani, niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kufika Rungwe kwa mara nyingine tena, lakini leo kwa kazi maalum ya kuomba kura. Wana Rungwe, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Lakini jengine ni washukuru wananchi wa Rungwe kwa kutoka kwa wingi namna hii kuja kusikiliza yale yaliyoko katika Chama cha Mapinduzi tuliyoyatekeleza miaka 5 iliyopita, lakini na tutakayoyafanya miaka 5 ijayo. Lakini katika mkusanyiko huu ni kusikiliza yale yanayowatanza ambayo yanazuia maendeleo yenu kama yalivyosemwa na wabunge hapa, lakini kupata majawabu ya hayo. Kwa Wanarungwe na washukuru kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Jana niliona mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu yetu Kenani akihojiwa na waandishi wa habari wakimwambia Chama cha Mapinduzi mnasafirisha watu, ndio mikutano yenu inajaa, na nikasikia anajibu hilo. Kwa kweli lazima tutoe watu. Huwezi kutegemea mtu anatoka kilomita nyingi huko 90, 100 ndani ya Rungwe atembee kwa mguu afike hapa. Kwa lazima tuwasaidie usafiri kufika hapa. Hiyo ni hakika. Lakini hatutoi wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine, tunatoa ndani ya wilaya hiyo hiyo. Na ndio maana mnaona magari yetu hapo ya kuwabeba na kuwarudisha. Kama wana imani ya kuja kusikiliza, lazima tuwape imani ya kuwasogeza kuja kusikiliza. Kwa hiyo hiyo sio shida wala sio aibu kwa chama kusafirisha wanachama wake kuja kusikiliza ilani ya chama inasemaje, lakini yale tuliyowatendea pia. Kwa wananchi na washukuru